A anaitwa Pastori Apolinari. Jana huyu alikuwa na mkutano wa hadhara pale Buswelu Center. Ilipofika mida ya saa 7 akapata simu, mtu akampigia akamwambia, mimi ni mdau wa Chadema, nataka niwape mchango kidogo kwenye kampeni. Kwa hiyo akaenda kwenye mida ya saa 7, akafika nyumbani kwake, akaacha mzigo wake, akaenda kuonana na huyu mtu. Ndivyo amepotea, hatujawahi kumuona tena toka hiyo jana. Tumeenda kwenye familia yake na wao wako stranded, hawajui alipo, simu zake hazipatikani. Usiku viongozi wetu walienda polisi kutoa taarifa, wametoa taarifa. Asubuhi hii mwenyekiti wa mkoa wa Chadema ameenda kuonana na RPC ili tujue way forward, kama wanaweza kutusaidia kutrack hata tujue mawasiliano yake na nani alimpigia simu mara ya mwisho. Kwa hiyo nilipenda tu nitoe hiyo taarifa kwamba hali ni ngumu na huu uchaguzi una mambo mengi. Kwa hiyo mpaka sasa tuna mgombea ambaye tunaamini ametekwa na watu wasiojulikana, kwa sababu tu ni mtu mwenye nguvu katika eneo analotoka, mtaa wa Buswelu A, Pastori Apolinari. Na naomba RPC, kwa sababu jeshi la polisi kazi yake ni kulinda raia wa Tanzania na mali zao. Hivi haya matukio ya kutekana na nini yameshamiri katika taifa letu ambayo sio sawa sawa. Kwa mimi naomba jeshi la polisi kupitia RPC wa Mwanza, Kamanda Mtafungwa, wafanye jitihada za kuokoa uhai wa huyu mtu na apatikane, na ni mgombea wa Chadema. Nawaambia watu wetu hapa tulalamiki, hii ni nchi yetu sote, sio kwamba hii nchi ni ya CCM kuliko sisi, na tuko hapa kudai haki ya Watanzania, kwa sababu hata kupiga kura ni haki yako ya kikatiba kabisa. Sasa huwezi wewe ukapiga kura hiyo haki yako ya kikatiba, alafu mtu mwanaume tu mmoja au mwanamke tu mmoja anaamua yani yeye anavyotaka wakati wewe umeenda kupiga kura. Kwa hiyo watu wetu, hii nawaagiza msiruhusu kwa namna yoyote watu wakabadilisha matokeo ya kura halali iliyopigwa na wananchi. Mkabiliane nao kama mnavyokabiliana na mhalifu yoyote, kibaka yoyote, aliyeiba kuku, aliyeiba pesa, aliyeiba simu, popote pale. Kwa hiyo tuko serious na RPC namwambia kwamba jeshi la polisi sio chama cha siasa. Chama cha siasa ni CCM na Chadema na hivi vyama vingine. RPC na polisi wake hapa Mwanza, Kagera na Geita, wao wafanye kazi tu ya kulinda amani, sio kazi ya kuwezesha CCM kushinda au sio kazi ya kuwezesha hao wanaosimamia kura kwenye hivi vituo kufanya ujinga kwenye hivyo vituo ili kuhakikisha CCM inashinda. Kwa sisi tutajiandaa na naagiza watu wetu wajiandae kukabiliana na hujuma hizi, kwa sababu hii kura ni wananchi, ni kura ya haki. Mgombea kutoonekana mpaka sasa kwenye kanuni, kwa sababu hatujapata taarifa kwamba amekufa. Angekuwa amekufa, maanake uchaguzi kwenye ile eneo lingesitishwa. Yeah, lakini mpaka sasa amepotea tu na tunaamini ametekwa, na uchaguzi utaendelea, na kama mawakala tutaweka, uchaguzi utaendelea na wananchi watampigia kura kwa sababu wanampenda. Kwa hiyo haizuii yeye kutopigiwa kura. Kwa hiyo tutaendelea kwa sababu hatuna taarifa kwamba amekufa, kwa maana yake bado yupo na atakuwepo kwenye ballot. Lakini sasa hatutaki kusema maneno mengi sana kwa wakati huu, kwa sababu taarifa ilitolewa jana jeshi la polisi, na asubuhi hii mwenyekiti wa mkoa Mwanza anakutana na RPC, ndio maana hajaja hapa, yuko na RPC wanafanya mazungumzo kuhusu hili jambo. Kwa hiyo ningependa kwanza nisikilize kwamba jeshi la polisi litakuja kutoa taarifa gani, then tunaweza tuka comment baada ya kusikiliza taarifa ya jeshi la polisi.